Kienda tu pale kwa tajiri kwenda kuomba, utaanza kumuona huyo anakuja kuniomba tena, ananuna. Lakini Allah yeye ndo anafurahi, na ukiwa humuombi ananuna. Naam. Na dua zako unazomuomba Mwenyezi Mungu sidhani kwamba hazijibu na wala hazipo. Mwenyezi Mungu amezihifadhi dua zako, imma amekuepusha na mabalaa fulani kwako, kwa sababu Mtume anasema ma min muslimin yad'u Allah bid'awatin, hakuna muislamu yoyote atamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote, illa a'tahu Allahu biha ihda min thalathi khisalin, isipokuwa mtu huyo atapewa moja katika mambo matatu. Imma an yuajjila da'watahu, dua yake inaweza ikaharakishwa, akiomba tu pale pale anajibiwa. Wa imma an yudakhira lahu ila al-akhirah, au dua yake atakayoiomba mtu huyo kama haikuharakishwa basi itahifadhiwa mpaka kwa Allah jalla jalalu, hatopewa duniani. Wa imma an yasrifa anhu min su'i mithlaha, au anaweza akaepushwa na mabalaa mfano wake, akaepushwa na maradhi, mitihani, misukosuko kwa sababu ya kuwa anamuomba. Mazala al-abdu bikhairin madam yastajil, hatuache mwanadamu kuendelea kupewa kheri ikiwa hana pupa. Pupa ni kama vipi? Da'autu Allah thumma da'autuhu falam yastajib li, nimemwomba Mungu nikamwomba na tena hajanijibu dua zangu. Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo kweli hajibu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu huku mkiwa mna yakini ya kwamba dua zangu ninazoziomba mimi Mwenyezi Mungu atanijibu. Kaa kitako leo. As-samau la tumtiru adh-dhahaba wala al-fidda wa innama tumtiru al-ghaitha, hiyo mbingu haiteremshi dhahabu na fedha, hiyo mbingu inateremsha mvua. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anakuteremshia neema nyingi sana zile utakazomuomba. Ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, muombeni Mwenyezi Mungu muone leo maajabu yatakayokufanyia. Mtu anapitisha siku, wengine wiki, wengine mwezi, wengine mwaka, wengine hata wakumbuki kabisa. Baada ya dua ya hapa msikitini anayoitikia amini, yeye hana dua atakayomwomba mwingine nyingine Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu na tuzihakikishie nyoyo zetu hazifi katika yale mambo 10 ambayo Ibrahim ibn Adham ameyasema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumwache muadhin adhini, tumalize habari yetu ya Abu Huraira. Lillahi Rabbil Alamin. Tulimwona Abu Huraira ridwanullahi alayhi ni sahaba ambaye alibadilishwa jina kutoka katika jina la Abdu Shamsi akapewa jina la Abdurrahman, na jina lake maarufu akiitwa Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar ndo jina lake. Ad-Dausi, anatoka katika kabila la Tihama kule Dausi, ambapo alikuwepo kijana mmoja anaitwa Tufailu ibn Amr ad-Daus. Na tukamwona namna gani Abu Huraira aliishi katika mazingira na Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Madina, kwa sababu Abu Huraira hakupata kuishi na Mtume vyema Makka. Aliondoka Abu Huraira Makka akiwa ni Muislamu kwenda kuishi katika ardhi ya kwao Tihama, na alikaa kule kwa takriban miaka 6 tokea kuslimu, na akaondoka pale baada ya miaka 6 ile kwenda zake kukaa na Mtume Madina. Akiwa huko hana nyumba, hana watoto, hana mke, akafikia katika msikiti. Fattakhadha rasulillahi imaman wa muallima, akamchukua akamfanya Mtume kuwa ndo imamu wake, ndio mwalimu wake. Wattakhadha almasjidi maqama, na akaufanya msikiti ndio nyumba yake ya kukaa. Idh lam yakun fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam zawjun wala waladun, kipindi ambacho katika hayati ya Mtume hakuwa na mke wala watoto. Kwa hiyo kumbe mpaka Mtume anakufa Abu Huraira hana mke wala watoto. Lakini Abu Huraira tumetajiwa kwamba ni kijana ambaye alikuwa ana elimu ya dini na hasa elimu aliyoisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kukaa kwake msikitini na Mtume ndipo katika makazi yake pale msikitini kusomesha watu, kuwafundisha watu, basi ilikuwa anachukua elimu nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba kahifadhi hadithi nyingi, ma zada ala 1600 hadithan min ahadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam, takriban hadithi 1600 amezihifadhi, na zote hizo zimefika katika umma huu na tunazitumia hadithi hizo, na nyingine ni sahihi.
Alhamdulillah, katika neema hiyo tunamshukuru Jalla Jalalu, kwa hakika amefanya kazi kubwa. Walakinna ma ahabba Abu Hurairata alilma linafsihi faqad ahabbahu lighairihi. Kadhalika alipenda Abu Huraira elimu katika nafsi yake, aliipenda elimu, lakini pia alipenda na wengine wawe na elimu, wajue. Unajua, katika ulimwengu wetu wa leo, mtu akishakujua kitu hataki kumsomesha na mwingine, anajua yeye lakini mwingine hamsomeshi. Na katika mji au katika sehemu wanasema qiyamul hayati arbaa. Abdullah ibn Mas'ud anasema uhai wa maisha una nguzo nne. Arkanul haya arbaa, uhai wa maisha, nguzo za maisha ni nne: alalimun, aljahilun, alghaniyun walfaqir. Alalimun alladhi yataallam biilmihi, yani mwanachuoni mwenye elimu. Aljahilun alladhi la yakbaru an yataallam. Alghaniyun alladhi yabsutu rizqahu wa yanfiquhu. Alfaqirun alladhi la yabkhulu, alladhi la yabiu akhiratahu bidunya. Hawa ni watu wanne. Anasema alalimun alladhi yuallimu an-nasa biilmihi, mwanachuoni katika ili maisha yatimie, awepo mwanachuoni anayefundisha watu. Aljahilun, awepo mtu ambaye hajui, alladhi la yastakbiru an yataallam, ambaye hafanyi kibri katika kutaka kujua. Maana kuna watu wengine hawajui lakini pia hawataki kujua. Ndio maana yule mmoja alikuwa anasema kuna watu huko wa aina nne au nane, rajulun yadri wa yadri annahu yadri, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu yadri. Kuna mtu hajui na hajui kama hajui, na kuna mtu anajua na anajua kama anajua, na kuna mtu anajua lakini hajui kama anajua, na kuna mtu hajui lakini hajui kama anajua.